Uwepo wa Yesu. Kuna watu wengine wanajaribu, wanawaza wanawaza uwepo wa Yesu ni kitu gani? Uwepo wa Yesu ni nini? Haleluya. Mungu amelileta neno hili makusudi kabisa kwa single, kwa mtu ambaye yuko nje ya agano la ndoa siku ya leo, ili neno hili liweze kukusaidia kwenye maisha yako. Neno hili unapolibeba zima zima na kwenda kulianza kulifanyia kazi, kuliweka kwenye matendo, tutakuona ni mtu wa tofauti kabisa. Ukitoka hapo utakuwa ni mtu wa tofauti. Haleluya. Mathayo sura ya 14 mstari wa 13, soma mpaka tutakapokuambia uishi.
Neno la Mungu linasema, na Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, uwage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano wakaketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakaiokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Haleluya. Shia hapo. Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 21. Unasema, naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposikia kuna Yesu sehemu fulani, walimfuata kwa miguu yao kutoka mijini mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo leo umesikia kuna Yesu amekuja kwa ajili yako single. Haleluya. Kwamba kuna neno ambalo Yesu ameliachilia kwa ajili ya kwako single, sehemu fulani, uwanja wa ndua, ukatoka ulikotoka, kama ni mjini, kama ni vijijini, kama ni eneo lolote ulilotoka, kwa ajili ya kuja kupata kile ambacho Yesu anakitaka ukipokee. Haleluya. Mstari wa 14 anasema, Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, uage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, muda umeisha na hapa tulipo hakuna chakula. Hebu waage hawa watu waende majumbani kwao, waende sehemu za mijini, waondoke wakapate chakula, muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufungue ufahamu wako siku ya leo juu ya uwepo wa Yesu katika maisha ya mwanadamu, uwepo wa Yesu katika maisha ya mtu yoyote yule. Biblia inatuambia kwamba Yesu aliondoka faragani, alafu inatuambia wanafunzi wanamwambia Yesu awaondoe wale makutano, kwamba sehemu aliyopo ni nyika tupu. Ina maana wakati ameondoka akaenda faragani, ile faraga aliyokuwa ameichagua Yesu ilikuwa ni faraga ambayo hakuna kitu chochote kinachopatikana pale. Kulikuwa ni patupu, hamna maduka, hamna chakula, hamna kitu chochote. Haleluya. Na ndio maana wanafunzi kwa macho yao wakawa wanamshangaa, huyu jamaa vipi? Mbona anaenda tu, haoni kama muda unaenda, halafu hawa watu wanahitaji kula. Wakamshtua, oya mzee, waache hawa watu watatufia hapa. Wanamshtua nani? Yesu. Wanamshtua nani? Mungu, kwamba hapa kuna njaa, hamna duka, hamna chakula, hamna chochote. Waache hawa watu waende wakapate chakula mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu Walikuwa wako mwilini, hawakutambua uwepo wa Yesu kwenye maisha yao. Wako na Yesu lakini hawakujua uwepo wa Yesu kwenye maisha yao ni nini. Kama siku ya leo kuna watu wengine wameokoka mahali hapa. Unapookoka si umemkubali Yesu kwenye maisha yako? Umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba kuanzia leo mimi sitaki Bwana mwingine, ninamtaka Yesu peke yake ndiye awe Bwana wangu. Haleluya. Kuokoka sio dini. Sisi hatujaja kutangaza dini yoyote. Tumekuja kumleta Kristo. Haleluya. Tumekuja kumtangaza Yesu. Wokovu sio dini. Sehemu yoyote unaposikia mtu anakuambia kuokoka ni dini, anakudanganya. Wokovu ni mahusiano binafsi kati ya wewe na Yesu, kwamba unaamua kuaga kambi ya adui, unaamua kuaga kambi ya shetani na kuamua kumkuja kambi ya Kristo, yani kutoka gizani na kuingia nuruni. Kwa hiyo unaposikia watu wanakuambia okoka, hawakwambii ama dini. Haleluya. Wanakwambia mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vyovyote ulivyo, popote ulipo, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Sasa kuna watu ambao wako mahali hapa wameokoka. Wanasema ndani yao wamempokea Yesu. Yaani uwepo wa Yesu uko pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wako kama hawa wanafunzi. Wanafunzi wako na Mungu lakini hawajui kama wako na Mungu. Wako na Yesu hawajui kama wako na nani? Na Yesu. Yesu ni Mungu. Haleluya. Hawajui kama wako na Mungu, kwamba huyu ana uwezo wa kuona zaidi yao, ana uwezo wa kufikiri zaidi yao, ana nguvu zaidi yao, ana akili zaidi yao. Haleluya. Wakaamua kumwelewesha mwenye ufahamu zaidi ya kwao, wakaamua kumwelewesha mwenye akili zaidi ya kwao, wakaamua kumwelewesha mwenye nguvu zaidi yao. Haleluya. Kwa sababu gani? Walikuwa mwilini, walikuwa na macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Kama leo kuna watu wengi wako mahali hapa wameokoka lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Ndani yao yumo Yesu lakini hakuna matokeo yoyote. Hamna chochote kinachotokea ambacho Yesu atatukuzwa kwenye maisha yao, hakipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wanafunzi sasa wakamwona huyu jamaa atakuwa fahamu wake kidogo hauko sawa, ngoja tumueleweshe kwamba wewe huoni kama hapa hamna kitu chochote, hauoni kama hapa mazingira hayaruhusu hawa watu kukaa mpaka usiku, huoni kama muda umeenda. Wanamuelewesha Yesu. Kuna watu ni mabingwa wa kumuelewesha Mungu. Mungu anaweza akaja akakwambia, nimekwambia huyu kijana unayemfuata hafai. Unamwambia unajua Bwana wewe uelewi. Huyu kaka toka tunasoma shule primary, mimi ndo namuelewa vizuri, moyo wangu umemkubali yeye. Yaani unamuelewesha Mungu na sababu zako nyingi, kwa jinsi anavyoonekana ni kama ananipenda, na mimi moyo wangu umemkubali. Mungu anakwambia huyu hakufai. Haleluya. Anaposema hakufai, sio kwamba ni mbaya, no, anakwambia tu kwamba huyu si wa kwako kulingana na kusudi nililoliweka kwako, huyo si wa kwako. Wewe sasa unakuwa kama wanafunzi, uelewi Bwana. Ufanya nini? Uelewi. Ngoja nikueleweshe vizuri. Ana V8, haujaelewa bado. Ana ST ndogo, alishaniambia atakuja kunipa, sijawahi kumpata wa hivi. Ile ST yake ile ndogo unaiona ile ndo au ioni, ndo aliniambia atakuja kunipatia mimi. Unaanza kumuelewesha nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi ninavyomuona yuko smart, anapendeza, viatu vyake ni visafi, koti analovaa safi, Shati zake ni safi. Ukipita kwa mbali kidogo unasikia harufu fulani inaniita. Unamwelewesha Mungu. Haleluya. Sasa hivi unakuwa kama vile uelewi. Kwani mkiwaga mnaandika maombi ya kwamba ninamtaka handsome, tall, maji ya kunde, awe ana kazi, awe ana pesa japo ya kutuhifadhi mimi na watoto wangu. Hauna mtoto lakini unamwandikia Mungu kwamba unamtaka wa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kumwandikia Mungu, kabla Mungu hajakupa jibu, wewe kwa sababu umeshaandika hayo ndio matamanio yako, anakuja wa staili ile. Yule toro anakuja, sijui maji ya kunde, sijui ana nini, ana gari fulani, yale yote uliyoandika kwenye maombi, unamuona yule pale amekuja. Kabla Mungu hajazungumza na wewe, wewe tayari umeshamkubalia. No, yani hamna shida, ndio maombi yangu nimejibiwa. Sasa ukishakaa vizuri kwenye maombi, unapoingia kwenye maombi usiku unaomba, pengine unaomba kwa ajili ya ndoa. Baba, nimepata tayari Baba, naomba usawazishe Bwana. Baba, sawazisha harusi ikafanyike. Tazama leo ni mwezi wa 7 Bwana, mwezi wa 10 kila kitu kikakamilike. Sauti kwa mbali ndogo inakwambia huyo kijana uliyemchagua sio wa kwako. Kwa mbali sana kwambia Stella, huyo kijana John uliyemchagua sio wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ni mwezi wa 11 ndio harusi. Haleluya. Yaani ile sauti unakuwa umeipiga kama hao wanafunzi wa, yaani kwamba unaanza kumuelewesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa umemtaja wa nini? Mwezi wa 11 unamuelewesha sasa Mungu. Hii sauti sio, ni mwezi wa 11 ndio tumeshapanga ndoa yetu. Hii unayoisikia sio yenyewe, hii sauti sio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako hapa wameshasemeshwa, tena sio mara moja. Unaambiwa kabisa, kaka, huyu dada sio wa kwako. Unajua umbo namba 8, kwa jinsi anavyoonekana anajua sana kuomba. Nena yake ile inaonekana ana moto. Anaonekana ana moto. Huyu unaona anaweza kunifaa kwenye huduma yangu, anaweza kunifaa kuniombea hizi kazi zangu, maana mimi ni mtu wa biashara. Nikipata mtu ambaye anaweza kuomba kwa muda mrefu, unamuona binti anaomba mpaka amedondokewa na michanga, makorokoro yamemjaa. Akianzaga kuomba hapa ni michanga inaku, kawaida tu. Ni kitu kizuri unaomba kwamba umejiachia mbele za Bwana, kwamba hutaki shida, yani kwamba niko kwenye mimi na Bwana, niko kwenye business mimi na Mungu. Haleluya. Kaka akiona sema huyu anaweza kunifaa. Unaingia kwenye maombi usiku, Bwana namleta kwako binti yule yule, naona huyu ndo anayenifaa kabisa. Mungu anakwambia huyo si wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kumuelewesha ni mwombaji, anaweza kukaa muda mrefu katika maombi, anaweza kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajikuta wewe ndio una akili kuliko Mungu, wewe ndio una ufahamu kuliko Mungu, wewe ndio unauelewa kuliko Mungu. Yaani unachukua nafasi kwamba Mungu wewe uelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona hapa anakwambia hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Kwamba hapa hamna vyakula. Anasema Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawafungua macho wanafunzi kwamba hamuoni kama kuna nguvu ya kutoa chakula hapa. Hamuoni kama kuna nguvu ya kutoa majibu hapa. Ninawaruhusuje mimi wakale vyakula wakati kuna uwezo wa kutoa vyakula hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia kabisa clear, Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapokuelewesha jambo, Yesu anapokuambia kitu, neno lolote lile unalolipata kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye neno la Mungu katika Biblia, kwamba kuna neno umesoma unaona kabisa hili neno ni la kwangu, hilo neno ndio uzima wako, hilo neno ni maisha yako. Haleluya. Zunguka na simu yako na smartphone yako kote, huko kote unakozunguka ni mauti. Haleluya. Uzima unapatikana ndani ya neno la Kristo peke yake. Uzima unapatikana ndani ya neno la Kristo. Kama unatembea mu duniani hauna neno la uzima, mimi nakwambia kabisa uko nje, yani uko kwenye mauti. Unatembea ukiongozwa na nini? Na mauti. Umeichagua mauti mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye Mungu amemleta duniani hana kitu ndani yake, hayupo. Kila mwanadamu aliyeletwa duniani ana kitu cha muhimu, kitu cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya hii dunia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mkoa fulani, kwa ajili ya wilaya fulani, kwa ajili ya mtaa fulani, kwa ajili ya ukoo fulani. Haleluya. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu, yani yoyote yule unayemuona, aliye na gari, asiye na gari, aliye na nyumba, asiye na nyumba, yoyote yule unayemuona, hata hao unaowaona majalalani wanaokota makopo, haleluya, wana vitu vya thamani ambavyo Mungu amewekeza ndani yao, lakini mauti imewabeba, nguvu ya giza imewachukua. Wamejikuta vile vifaa ambavyo Mungu ameweka ndani yao, yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani yao hayatumiki. Shetani kapanda ya kwake ndio ameachilia kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kapanda ya kwake ndio ameachilia kwao, wanahangaika. Sasa nimekutolea mfano wa watu ambao wako majalalani, lakini hapa hapa kuna watu ambao maisha yao yako nje ya Kristo, na wengine wanajiita wameokoka, lakini wanatembea watupu, wanatembea na giza, wanatembea wakiwa hawazalishi, hawana chochote wanachofanya kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo hawana chochote wanachofanya, ni kama hawa wanafunzi hawawezi kuzalisha chochote, hawana namna yoyote ambayo wanaweza kuzalisha, walikuwa wanaweza kuzalisha. Wako na Yesu lakini wanaona kabisa hawawezi. Haleluya. Akili zao ndio zinawaambia hapa lazima wakapate chakula sehemu nyingine, hapa hamna chakula. Lakini Yesu anakuja anawatoa perception zao, anawafungua akili zao. Haleluya. Anaambia nyie mnawaza nini? Tulieni niwaeleweshe. Nyie mko mwilini, hamuelewi mko na nani hapa. Ngoja mimi ni wa nini niwaeleweshe. Ndio maana akamwambia haondoki mtu hata mmoja hapa. Anasema wapeni ninyi vyakula. Haleluya. Hajasema mimi nitawapa vyakula. Anawaambia wanafunzi, nyie mnaowaambia waondoke, nyie ndio toeni chakula kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha nini? Nyie mnaowaambia waondoke, mna hazina ambazo mmewekewa ndani yenu za kuwapatia hawa vitu. Ndio maana anawafungua kwamba wala hata msihangaike. Nyie ndio mna uwezo wa kuwapa hawa vyakula, sio mimi, nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona anasema Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi. Hajasema nitawapa mimi. Amesema wapeni ninyi vyakula.
Wakamwambia hamna kitu hapa, wanamuelewesha tena. Wakamwambia hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Yaani wanazidi kuchimba sana. Huyu hatuelewi. Tutumie namna gani ili atuelewe? Wanamuelewesha sasa, hapa kuna mikate mitano na samaki wawili tu. Unaona ili kundi la watu wote hapa kuna mikate mitano na samaki wawili, yani kwa macho ya mwilini inaonekana mikate mitano na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo Yesu amewaambia hawaondoki hawa, wapeni nyinyi chakula. Ina maana Yesu yeye alishajua mikate ipo mitano na samaki hawa wawili. Lakini sasa hawa hawaelewi uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Hawaelewi uwepo wa Yesu ndani yao. Wako naye lakini hawajui nguvu alionayo. Hawaelewi kwamba anaweza akaprovide. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu hapa mpaka wanatamani kujiua na wameokoka. Wapo. Nini mahusiano kwamba yamefika mwisho? Yaani watumishi, anytime mimi naweza nikanywa sumu ya panya, mimi naweza nikajinyonga. Yaani mahusiano yangu siyaelewi, sielewi kabisa vitu vinavyoenda. Muda wowote mnaweza mkanipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtu mwingine unakuta ameokoka naye ana Yesu. Yesu anakuambia, anasema kabisa ninaye Yesu. Lakini akiangalia situation yake, akiangalia mazingira yake, anaona kabisa mbona hapa sioni hii ndoa? Mbona huyu jamaa ananisumbua? Mbona huyu mwanamke ananisumbua? Mbona hakueleweki hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuta kuna message nyingi zinakuja. Nyingi. Watu wanataka kujiua. Unamuuliza unataka kujiua unaelekea wapi? Unataka kujiua unaenda wapi? Wengine walishakata tamaa na kwambia huko huko itajulikana mbele ya safari. Lakini sio kwamba saa nyingine ameokoka. Sasa nataka nikufungue mtu wa Mungu kwamba unawezekana ukawa umeokoka lakini bado usijue uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe. Hautaweza kuzaa, hautaweza kuongezeka, hamna impact yoyote utakayoifanya kwenye ufalme wa Mungu, haipo. Haleluya. Ni waga napenda kuwatolea mfano. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa napenda kuhudhuria kanisani. Nikiwa chuo naenda kanisani mara moja moja Jumapili. Nilikuwa nakunywa pombe sana. Navuta zangu bangi, nakula sigara, navuta sigara. Kwa hiyo saa nyingine naweza nikaenda kanisani Jumapili na kapombe. Haleluya. Sio kwamba nimeshika mkononi. Yaani nimepita dukani, oya mwanangu ni gay basi ni boost hata kidogo ta pa. Wewe niende church. Na Biblia yangu. Nilikuwa na Biblia nzuri tu. Na Biblia yangu mkononi naenda. Tunafika pale wanaimba mapimbio, wanaimba nyimbo, wanafundisha neno, wakimaliza wanaita watu waliokoka na mimi natoka. Wale watu wote wanaotaka kuokoka njooni mbele. Nasema ngoja nikajisafishe kwa Bwana. Natoka naenda kuokoka. Nikitoka pale narudi tena, oya sigara. Mwanangu bangi zipo. Haleluya. Sina kwani nikienda pale ninakuwa sijaokoka? Si nimeokoka? Nimeongozwa sala ya toba. Na ndani yangu nilikuwa nasema naenda kuokoka. Naongozwa na sala ya toba. Lakini hakuna impact yoyote ambayo niliwahi kuipata kwenye maisha yangu. Hamna. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna impact yoyote ile ambayo niliwahi kuipata kwenye maisha yangu. Na sio kwamba ni mara moja, nilishafanya hivyo mara nyingi sana. Yaani kila nikienda Jumapili naokokaga. Kila nikienda Jumapili mimi wakiita watu wa kuokoka naokoka. Lakini hamna chochote kile ambacho niliwahi kukipata. Hamna chochote kile ambacho niliwahi kuzaa kwenye ufalme kipindi hicho. Niliendelea kuwa mlevi, niliendelea kunywa pombe. Yaani maisha yangu yalikuwa ni yale yale, hamna mabadiliko. Sikubadilika kabisa.
Sasa nataka niongee na wale watu ambao wako mahali hapa na wanasema wana Yesu ndani yao, lakini maisha yao hayajabadilika kabisa. Wako vile vile, uzinzi uko pale pale, maisha ya starehe yako pale pale. Yaani ukimuona utasema ni ameokoka kwa sababu anaenda kanisani Jumapili, na wengine unaona anaenda kwenye kanisa la kiroho, unahisi kama huyu mbingu ni ya kwake. Hamna. Haleluya. Yesu akishuka hapa ndio itajulikana. Unaweza kumwona mtu ameshika microphone kama mimi hapa, lakini Yesu akishuka pa ukashangaa, unajiuliza hata mimi waliokuwa wananiita maraya, huyu ameshika microphone anaimba, ameshika microphone ananena, he, tena ndo kaachwa. Mimi waliokuwa wananiita malaya nimepaa, niko na Yesu. Inatokea kabisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inatokea kabisa. Kwa sababu mimi ingekuwa ni Yesu anarudi kwa kipindi kile, wakati niko nakunywa pombe hapo najiita nimeokoka, nisingeenda popote. Nisingeenda popote. Kwa sababu klabu nilikuwa mimi ndio mimi. Yaani kama ni uamsho, unasikia uamsho wa klabu, sio uamsho wa kiroho. Uamsho wa klabu kwamba watu, oya, complimentary zimetoka mwanangu, twende twende twende. Oya mwanangu, saa ngapi? Oya tunatimba. Nilikuwa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuzaa chochote. Leo hii kuna watu ambao wengi wameokoka, lakini tabia zao, mienendo yao, matendo yao bado ni ya kale, na wala hawana juhudi. Utasikia usimnyoshee mwenzako kidole, usimhukumu mwenzako. Mhukumu, anayehukumu ni mmoja peke yake. Tunajua anayehukumu ni mmoja, lakini Yesu ametuagiza tukwambie acha dhambi. Haleluya. Atakuja kukuhukumu ndio, lakini tumepewa nafasi, tumeitwa tukwambie acha dhambi, kama Yohana alivyowaambia watu tengenezeni njia zenu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anakwambia yani niko kwenye kipindi ambacho nimebana kweli kweli, hisia zimenikamata, miemko inanikamata, muda wowote tu akipiga simu mimi tayari niko kwenye chumba chake. Ana habari za kwamba kuna Yesu, hayupo. Yaani yeye hisia zikiwaka chumbani. Wenzako wanajimaliza kwa Yesu, wewe unajimaliza kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakwambia hakikisha unatembea na uwepo wa Mungu ndani yako. Usiwe kama wanafunzi ambao mwanzo walikuwa wako na Yesu lakini hawaoni na wala hawajui kama wako na Mungu. Wamefungwa fahamu zao, wamefungwa fikra zao, hawatambui kama wana nguvu. Ndio maana Yesu anawaambia wapeni nini chakula, kwamba mnayo nguvu ya kuwapa nini chakula, lakini hawaelewi kama wanazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu unayo ya kukusaidia wewe kuachana na hisia na miemko mpaka pale Yesu atakaposema huyu ni wa kwako, huyu nimemleta kwa ajili yako. Hiyo nguvu unayo. Haleluya. Hiyo nguvu inayo ya kustopisha hisia zako. Kama Yusufu aliweza kukimbia akaikimbia zinaa, una uwezo wa kuikimbia zinaa, unao. Haleluya. Yesu apewe sifa. Uwezo wa kukimbia zinaa unafanya nini? Unao. Sisi ambao tuko katika agano jipya, Yesu yuko ndani yetu. Unaposema nimeokoka, Bwana awe Mwokozi na Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, anaingia ndani yako. Haleluya. Anachotaka ni kwamba uendelee kuchochea neno lake lijae kwa wingi. Ndio maana anakuambia anataka neno lake likae ndani yako na wewe ukae ndani yake ili uzae sana. Haleluya. Yaani wewe ukae ndani ya Kristo na Kristo akae ndani yako ili uweze kuzaa. Sasa kuna mtu mwingine yeye yuko peke yake peke yake. Kristo yuko yule wa hewani hewani.
Yaani kwamba msitusumbue na nyinyi walokole, mnaokolekole walokole kitu gani? Hata sisi Yesu tunamjua, watukuzwe Baba na Mwana. Haleluya. Yesu apewe sifa. Nazungumza na wewe leo ufunguke ufahamu wako. Utoke kwenye maisha ambayo hayampendezi Mungu. Utoke kwenye maisha ambayo ni chukizo kwa Bwana. Anayeondoka na mkoba hapa tunapoendelea kuna nini? Kwa sababu kuna wengine wameshabeba mikoba. Haleluya. Yaani tulia mpaka mwisho Yesu akuhudumie. Haleluya. Unaondokaje uweponi kwa Yesu alafu unataka kukimbilia sehemu ambayo unaona kabisa hii ni mauti iko hapa? Tulia kabisa. Tumeelewana watu wa Mungu? Hili ndio tatizo la Wakristo wengi. Inapokuja kwenye habari za neno, wengi hawapendi kuhusiana kusikia habari za neno. Wengi hawapendi kusikia habari za neno. Nikikwambia pokea mme, utasikia hapa mpaka unalala. Napokea. Wewe unapokelea kutoka wapi? Unapokelea kutoka wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia wewe una nguvu ya kuweza kuzuia chochote kile ambacho Bwana hataki kionekane kwenye maisha yako. Una uwezo wa kuamuru jambo lolote lile zuri litokee kwenye maisha yako. Unalo. Ndio hicho alichokuwa anawaambia wanafunzi wake, anawafungua fahamu zao kwamba nyie mnaweza kuwapatia hawa chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako pamoja na yeye. Na wenyewe wakamwambia hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Yesu akasema nileteeni hapa. Kaona hawa hawaelewi. Akasema nileteeni hapa hiyo mikate na hao samaki. Anasema akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Mstari wa 20 unasema wakala wote wakashiba. Yaani makutano wote waliokuwepo wakala wote wakashiba. Anasema wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Yaani vilibaki. Walikula mpaka vikafanyaje? Vikabaki. Anasema vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Yaani wanaume waliokula walikuwa 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto waliokuwepo mahali pale. Wanawake walikuwepo, watoto walikuwepo na wao walikula. Lakini walihesabiwa wanaume 5,000 ambao waliweza kula zile samaki 5 na mikate miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mikate mitano na samaki wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wanaume 5,000 waliweza kula na vikabaki. Lakini unaambiwa na wanawake na watoto walikuwepo, na wenyewe walikula na vikabaki. Haleluya. Wanafunzi walikuwa wanamwambia Yesu, waage hawa wanafunzi, waage hawa makutano waondoke. Umeshawahudumia, umewaponya kwa magonjwa yao, waage waondoke, wasije wakakosa chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia wapeni nini chakula, kwamba umo ndani mwenu nimeweka vitu, umo ndani mwenu kuna hazina ambazo nimeweka kwa ajili ya makutano, kwa ajili ya watu fulani. Mnaniambiaje mimi niwape vyakula? Wapeni nyinyi vyakula. Hawakuelewa. Yesu akamwambia leteni, leteni hiyo mikate, leteni hizo samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyompa Yesu, Yesu aliomba, alivyoomba akawaambia chukueni. Akawapa wale wanafunzi. Haleluya. Anawapa nini? Tayari uwezo wake, Nguvu yake, kwamba mimi nataka muelewe na mfunguke kwamba mliye naye mahali hapa mngemwamini tokea mwanzo, mngeamuru hii mikate na hizi samaki kama ambavyo nimefanya mimi, na ingetokea na mngegawa hii mikate. Haleluya. Lakini hamna imani wala hamuelewi, kwa sababu hamuoni kama mko na nani hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Anasema wakagawiwa wote, wakala wote wakashiba, wakaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Na waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Anasema mstari wa 21, waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikueleweshe mtu wa Mungu kwamba uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unapokuwa ndani ya mwanadamu, unapokuwa sehemu yoyote, unatoa majibu. Unatoa nini? Majibu. Yaani ninataka nikueleweshe wewe ambaye unasema unaye Yesu, alafu bado mpaka leo unalialia. Haiwezekani ukawa unasema nina Yesu alafu hauna majibu. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapoingia kuomba, Mungu anaponyamaza kimya ni jibu. Ni nini? Ni jibu. Akisema fanya hiki na hiki, ni jibu amekupa. Tatizo watu wengi huwa hatuelewi uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, kwamba huu umebeba uzima. Kuna kitu ambacho kimebebwa mahali hapa, nikikiweka, nikikifanyia kazi, ninapata matokeo, kama ambavyo walikuwa waelewi wanafunzi wa Yesu mpaka Yesu alipowaelewesha. Yesu alipowaelewesha ndio wamekuja kuelewa, ha, kumbe chakula kinapatikana hapa hapa. Huyu jamaa vipi? Haleluya. Huyu jamaa vipi? Uwepo wa Yesu mahali pale umetoa mikate zaidi ya ile iliyokuwepo, umetoa samaki zaidi ya ile iliyokuwepo. Ni kwa sababu gani? Yeye ni Mungu. Amebeba majibu ya kila mwanadamu, amebeba majibu ya kila mtu. Na ndio maana nataka kukuambia ya kwamba sio mpaka unione nimekuja kwa staili hii, lakini nataka nikwambie kama niko ndani yako wewe una uwezo wa kutoa chakula, kwamba majibu ya kwako unayoyatafuta yanapatikana kwako. Haleluya. Anaposema yanapatikana kwako ni nini? Kwa sababu uwepo wangu uko pamoja na wewe. Yaani alikuwa anawaambia mimi niko pamoja na nyinyi wanafunzi, majibu yanapatikana kwenu kwa sababu nipo hapa. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi unapita kwenye situation gani, haijalishi unapita kwenye condition gani, kwenye mahusiano yako unaona mahusiano yamepinda, unaona mahusiano hayaeleweki, leta uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Sogeza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwamba Mungu, kuanzia leo mimi najenga mahusiano yangu na wewe, nataka nipate majibu kama ambavyo umeyatoa kwa wanafunzi wako. Uliwafungua macho ukawapa ufahamu. Baba, fungua macho yangu, leta ufahamu kwenye maisha yangu, ili nisiendelee kuhangaika na mahusiano yasiyokuwa na maana, na mahusiano yasiyokuwa na matokeo. Huko mbele nisije nikalia. Bwana, toa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua sisi mawazo yetu ni tofauti na mawazo ya Mungu. Biblia inasema mawazo ya Mungu yako juu zaidi ya mawazo ya mwanadamu. Anasema njia zake ni ziko juu zaidi ya njia ya nani? Ya mwanadamu. Sasa mara nyingi sisi miili yetu ndio inayotucontrol kuliko roho. Roho tumeweka pembeni, miili inachukua nafasi. Yesu apewe sifa. Waimbaji wote mnaoondoka, tukiingia kwenye kuimba hapa, asirudi hata mmoja. Haleluya. Asirudi hata mmoja. Waambie waimbaji wote, labda kama wanaenda toilet, lakini kama wanaondoka waambie hatutaki waimbaji wasiokuwa na nidhamu kwenye madhabahu ya Mungu. Hatuwataki. Pigia simu kabisa, mwambie Alafu Rukwa, huu ni mchezo wenu. Mwambieni na yule kiongozi wenu, mwambieni kabisa yule kiongozi wenu hatumtaki. Haleluya. We are serious in this. Kwenye madhabahu ya Mungu uwe unaimba hapa alafu wote waondoke, utajielewa? Nasema mwe mnaimba hapa alafu kila mtu aondoke. Kanisani kwenu mnafundishwaje? Mnafundishwa nini kwenye makanisa yenu? Kwa nini mnakosa nidhamu kwenye uwepo wa Mungu? Kwa nini mnakosa nidhamu kwenye madhabahu za Mungu? Mnajionaje mmefika wakati hamna lolote? Haleluya. Vijana badilikeni. Acheni ujana, ujana usiwaendekeze. Ujana usiwasumbue. Maisha haya ni ya muda mfupi tu. Tengeneza maisha yako na Bwana, jiheshimu, uheshimiwe. Haleluya. Kila mkoa tunapoenda, waimbaji mna matatizo. Mna mapepo gani mmevalishwa alafu mnakuja kutuimbia hapa na mapepo yenu? Mnakuja kutuimbia madhabahuni na mapepo yenu. Hayo ni mapepo mmeyabeba. Hakuna mwanadamu ambaye anasema nina Yesu ndani yangu, nina ufahamu ndani yangu, alafu akafanya mambo ya ujinga kama haya. Wakati wa neno anaondoka. Hii ndio staili ya waimbaji wengi. Waimbaji wengi mnajionaga mmeiva, mnajiona maisha mmeyapatia, mnatuimba hapa hamna lolote linalotokea, hakuna mtu anayepokea, hamna nguvu yoyote inayotokea, halafu unajiona wewe umewini maisha. Ni maisha gani haya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambieni waimbaji wote, kama umekuja mahali hapa hutaki kusikiliza neno la Mungu, kalale. Kalale kabisa. Yaani kalale. Hayo mambo mengine yafanyie makanisani kwenu, lakini kwenye madhabahu hii tunamheshimu Mungu aliye hai. We have discipline with our God. Haleluya. Alikotutoa tunamjua, tunajua sisi. Kwa hiyo hatumdharau Mungu wetu. Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakwambia kwa habari ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwamba hakikisha katika maisha yako usikubali kuenenda katika mwili. Haleluya. Usikubali mwili ukucontrol. Mwili unapokucontrol, ndio maana unasikia kuna matokeo ya ajabu ajabu yanayokukutana, yanakumbana na wewe. Na ni kwa sababu unaendekeza mambo ya mwilini. Yaani ukiingia kwenye simu unaangalia yale matukio ya ajabu ajabu, udaku udaku, vitu visivyokuwa na impact, ambavyo havijazi nafsi yako, ambavyo havileti nani roho yako iwe, havifanyi roho yako iwe active. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia kwenye mtandao unakutana na nyimbo za wasanii wa duniani wanaimba, nyimbo zao zimejaa nipende nikupende, sijui nini nini, lele lele, baby wewe ni wangu. Binti wa watu amekazana na yeye, yuko anaosha vyombo, nipende nikupende baby. Yani ndani yako, nafsi yako unaijaza nyimbo za duniani. Kwa mwili wako ndio unao operate. Haleluya. Mwili wako ndio una take control, kwamba yale matakwa ya mwili ndio yanao kucontrol wewe, sio matakwa ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo unachotakiwa wewe sasa hivi unapohakikisha unakataa mambo yote ya duniani, unaanza kuishi katika roho, kwamba mimi kuanzia sasa nataka niwe nakaa na neno la Mungu. Hata nikionekana mimi ni punguani, hata nikionekana akili zangu zimeisha, hata nikionekana wa ajabu ajabu, nataka nikae na neno la Mungu. Alafu anza kulitafakari neno la Mungu, uone ni jinsi gani roho yako itakavyoanza kuwa active. Haleluya. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu ndo anajaa. Yaani ndani yako ile roho yako inakuwa active kwa sababu unaijaza uzima. Ndani yako uzima ndio unaoingia, sio mauti. Wasanii wa nyimbo za duniani, nyimbo wanazowaimbia wanawajazia mauti. Nikisema mauti, sio mauti mpaka ya kufa kimwili, kwamba kiroho unakuwa unatembea kama mfu, Yaani mwilini unaweza ukaonekana kama binadamu, lakini rohoni ni mfu, umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana inafika sehemu hauoni matokeo yoyote kwenye maisha yako. Unaona ni shida tu, kila ukigeuka, kila ukiangalia hamna matokeo unayoyapata ambayo unaona kabisa nafaidika. Kuna watu wanafanya kazi hapa, kuna watu wanafanya biashara hapa, lakini kuna wengi ambao biashara hazieleweki, kwamba unaamua tu kujikongoja, lakini kiuhalisia unatamani duka lifungwe muda wowote. Au wale wafanya biashara kwenye status wale, unamwona na unafikiri ana nguo 10, kumbe ni moja, kila siku inawekwa ile ile kwenye status. Au saa nyingine ameenda kwenye duka la watu ameazima kwamba akipiga dukani anauza 25, wana yeye anaweka na katabu juu 30,000, lakini kiuhalisia hana biashara yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba maisha yako yamejawa na utupu, maisha yako yamejawa na giza, maisha yako yamejawa na ukiwa, hamna chochote unachozalisha. Na wengine wanajiita na Mungu, kwamba uwepo wa Mungu upo ndani yao. Ndio kama wanafunzi walikuwa hawawezi kuzalisha, hawazalishi chochote, hawatoi chochote, lakini uwepo wa Yesu uko pamoja na wao mpaka Yesu alipowafungua fahamu zao, na wao sasa kufunguka. Leo, siku ya leo, mwambie Yesu, nataka unifungue fahamu zangu. Mimi nimefanya biashara nikiwa sijaokoka, nimefanya biashara, nimehangaika sana na business, nahangaika huku ndani yangu, najipa tumaini kwamba siku moja nitatoka tu, hii biashara mitumba hii ipo siku itanitoa. Lakini kilichokuja kutokea yenyewe ndio ikanimaliza. Haikunitoa popote, haikunipeleka popote, ikafa. Haleluya. Nikaajiliwa kwenye duka, nimeajiriwa kwenye duka, nimekaa miezi kadhaa, duka likafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipookoka na kuruhusu uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu na kuruhusu nguvu ya Mungu kwenye maisha yangu, ile siku ndo kila kitu kilibadilika. Haleluya. Mambo yote yalibadilika kuanzia ile siku. Ule uwepo wa Mungu ambao niliuchochea mwenyewe, nikaamua kuingia kwenye maombi yasiyokoma. Haleluya. Nikasema maombi yasiyofanya nini? Yasiyokoma, in a serious prayer. Yaani maombi, unajua sisi tunawasomaga wakina Elisha, wakina Elia, alafu unasema mimi ni mwanamke mwombaji. Ulishaomba kama Elia? Ulishaomba kama kina Elisha? Unajihitaje mwombaji? Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu kama wewe. Haleluya. Alikuwa mwanadamu kama mimi. Lakini aliomba, mvua ikaja. Aliomba, mvua ikatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanadamu tu, gani kama wewe unavyo, anaenda toilet, anakula, anapumua. Sio kwamba kuna kitu labda kwamba huyu labda ni dude fulani limeshushwa kutoka mbinguni. Mwanadamu kama wewe. Lakini aliomba na matokeo yakaonekana. Tena aliomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe omba yako ni ya bidii. Ukiingia kuomba ni kwa kusuasua tu. Basi tu uonekane kwamba unaomba kwa bidii, utaanza kupiga piga miguu, mashetetete, ke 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 ke, ri ki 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 ki, lakini sio kwamba uko serious. Haleluya. Kabisa nakwambia. Sio kwamba yani kwamba unamaanisha Hapa tu wengine wamekuja waombe waonekane labda wanaweza pengine akatoka mtu akosema, hey lady, please can I talk to you? Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia kuomba maombi ya kumaanisha. Fanya ibada ya kumaanisha kwamba you need the presence of God within you. Kwamba utamani uwepo wa Mungu uondoke kwenye maisha yako. Kwamba Mungu sitamani uondoke. Daudi alisema sitamani uondoke kwenye maisha yangu. Kwamba kitu kimoja ninachokitaka nikae uweponi mwa Bwana, nitafakari neno lake usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kitu kimoja unachokitaka ukae uweponi mwa mwanaume, utafakari mapenzi yake usiku na mchana. Karapasata. Mambo gani hayo unayofanya? Haleluya. Umeleta kutafakari mambo ya mwanaume, umeleta kutafakari mambo ya mwanamke. I'm telling you the truth. Mimi nakwambia injili nyeupe ya kukusaidia. Biblia inatuambia wazi kabisa kwenye Isaya 34:16 kwamba tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao Wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa cha Mungu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Anasema kinywa cha Mungu kimeamuru, sio kinywa cha mwanamke, sio kinywa cha mwanaume kimeamuru, kinywa cha Mungu kimeamuru kwamba yupo atakayekosa mwenzake. Kaa tafakari, kaa uweponi mwa Bwana, kwamba katika kukaa kwangu uweponi mwa Bwana ninaamini katika neno la Mungu linaniambia sitakosa mwenzangu, sina pupa, sina haraka. Neno la Bwana ndivyo linaniambia kwamba lazima atakapatikana. Haleluya. Sasa wewe muda wote ukikaa, si baby uko wapi? Unaona unamtafakari baby. Baby has nothing to give you than sex. Haleluya. Umeelewa vizuri? Baby has nothing to give you now. Hana. Mwenye kukupa maisha yako ni Mungu peke yake. Badilisha mfumo wako. Yaani kama ni mawasiliano na bebi yako, na bebi wako, kwanza hata kuona mjeuona, punguza hayo mawasiliano. Kaa uweponi mwa Bwana ili ujue hiyo ndoa inaelekea wapi. Haleluya. Ili ujue mahusiano yako yanaishia wapi. Wapo watu wengi hapa tukisimamisha, kuna wengine walishataka kujiua hapa. Wapo. Kwa nini utake kujiua? Kwa sababu umekaa unayatafakari mapenzi usiku na mchana. Haleluya. Umekaa unafanya nini? Unatafakari mapenzi usiku na mchana. Wangapi walishaachwa hapa? Wangapi walishaingia kwenye mahusiano wakaachwa? Nyosha mkono vizuri kabisa. Wameachwa. Kule wangapi mmeshaachwa? Tayari walikuwa wamesha wanani, si ndio? Mlikuwa mmeshakubaliana, mmeshaingia kwenye maagano yale ya kawaida tayari. Alafu baadaye walifuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyowakataa, what did you experience? Ulikuwa katika hali gani ulivyokataliwa? Yaani mmekaa na baby mwezi mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, wengine wanakaa kwenye mahusiano, alafu unashangaa jamaa kaoa, jamaa kaolewa. Ndani yako ulipita katika hali gani? Nani anaweza kutuambia?
Mimi niliomba aondoke, alinisumbua sana. Ila baada ya kuondoka nikaanza tena kumlaumu Mungu. Yaani nililia, niliteseka, lakini nashukuru kwa neema ya Mungu. Baadaye nikaja nikawa sawa. Kuanzia hapo namshukuru Mungu kwa kweli, mwanaume anisumbui tena.
Ulitesekaje tuambie, yani ilikuwaje kwaje? Ulikuwa unaweza kufanya kazi, unafanya kazi?
Ndio nafanya.
Kazi zilikuwa zinaenda vizuri.
Kwanza siku hiyo sikuweza kabisa kazi, nilijitahidi kwenda lakini kaka kama nusu saa tu nilishindwa, nikarudi ndani. Niliporudi ndani najitahidi kulia lakini nikashindwa kulia, nikaanza kupiga simu. Namuuliza sasa kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini imekuwa hivi?
Uliomba lakini aondoke.
Niliomba. Niliomba aondoke.
Akaondoka afu unampigia tena simu. Kwa nini umefanya hivyo?
Yani ilifikia muda nilichoka. Sasa nikasema kwanza kipindi hii huduma inaingia, nikawa naangalia yenyewe watumishi wa Mungu. Nasema sasa kwani wamepungukiwa nini? Kwa nini mimi nafanya hiki? Alafu kwa nini huyu ananisumbua hivi? Kwa hiyo nikajivika ule ujasiri wa lazima. Nikasema sasa namuomba Mungu, nafunga.
Ujasiri wa nini? Ujasiri wa nini?
Wa lazima.
Amejilazimisha kabisa kuwa jasiri kwamba hapa mpaka kieleweke.
Basi nikajipangia mwenyewe maombi ya siku 7. Nikafunga siku 3 kavu. Nikaandaa na sadaka, afu nikamalizia siku 4. Nikamwambia Mungu naambatanisha na hii sadaka, naomba kama huyu mtu sio wa kwangu, naomba aniambie yeye mwenyewe. Basi nikaachana na hilo. Nikakaa miezi kadhaa, yeye mwenyewe ndo akaja akaniambia. Baada ya kuniambia hivyo, yani sikuamini, niliamini Mungu atamtengeneza awe sawa. Basi baada ya hapo nikalia, nikateseka, nikahangaika, ila nikaa najikongoja hivyo hivyo kuomba hivyo hivyo.
Yaani hayo mateso kama unammiss, yani unatamani tu kwamba si angetengene Mungu ungemtengeneza tu asingeondoka.
Huyu huyu namtaka, huyu huyu, sitaki mwingine. Yaani naona yeye ndio yeye. Yaani ilifikia hatua mwenyewe nilikuwa nakaa mwenyewe nasema, mbona kama sina akili nzuri. So huyu mtu kwa nini namng'ang'ania huyu huyu? Yaani nilimuona si kama Mungu mtu.
Kwa hiyo ndio akaondoka.
Akaondoka kabisa.
Saizi amani ipo.
Yaani kwa kweli amani ipo, yaani ipo amani kubwa mno na siteseki tena.
Na lile wazo sijui la kusema nataka sijui kuolewa, sijui ninatamani kuolewa, yani nishalifuta.
Kwamba hutaki ndoa, kweli kweli kabisa kwamba hutaki ndoa.
Niko mbele ya hii madhabahu, Mungu mwenyewe ananishuhudia. Yaani ikija yenyewe ije na isipokuja isije
Yani kwamba you are ready for everything.
kabisa.
Pipe dole kabisa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Amina, amina, asante sana. Kuna mwingine ambaye naye aliachwa, hata mkaka, njoo tuambie experience yoyote. Pengine uliachwa ukapitia kwenye maumivu au ulipata experience gani? Kama kuna mtu aliachwa akapata experience yoyote, njoo basi. Hata kama ni mdada, njoo. Kuna mwingine yoyote aliachwa? Mmenyoosha wengi, ina maana hamkupita. Mnakuja tu kutuandikia tu huku. Hapa hamtaki kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katoa na katuelezea kabisa kwamba alipoachwa hali yake ilikuwa mbaya. Na yeye mwenyewe aliomba. Tena uzuri yeye kaomba. Wale walioachwa bila kuomba wako wapi? Upo? Ulijisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nilijisikia, yaani nilitamani kufa kiukweli.
Ulitamani kufa.
Kwa sababu
Ilikuwa mwezi wa ngapi au mwaka gani?
mwaka 2016 ndio.
16. Okay.
Kwa sababu niliachwa nikiwa tayari na familia, yaani na mtoto wa yule mtu. Alafu akasema kwamba atakapotoka chuoni akija basi tunaoana. Ghafla nikasikia kaoa, ameajiriwa tu kaoa. Kumpigia simu jibu nilolipata kwa kweli. Maana wazazi wake walileta mali nyumbani bila kumbe kumshirikisha yeye.
Oh.
Kwa alipofika pale nilipompigia simu nikasema asante. Akasema asante ya nini? Nikamwambia wazazi wameleta mali. Akasema walioleta mali watakao kuoa. Kusikia ile jibu kwa kweli, kwa kwanza nilizima tuseme. Yaani nilizimia.
Ulizimia? Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Ema huko mbele ya madhabahu ya Mungu, tuambie ukweli, ulizimia?
Nilizimia kabisa kabisa.
Mmesikia? Mmesikia kabisa. Jibu lilipotoka akazimia.
Namshukuru Mungu siku tulikuwa kwenye discussion tuseme. Yaani lazima tuko na watu wengine tunafanya nao discussion. Kaka mmoja alisema kwamba yaani unazima baada ya kupata fahamu sasa. Unazima kwa ajili ya mtu. Huyo mtu ni wa aina gani? Yaani yeye akajibu, kaka akaniambia moja kwa moja, huyo mtu ni wa aina gani? Sikuweza kutoa majibu. Kwa kweli afya yangu ililega mpaka nije nikae sawa.
Kwani sasa hivi bado hujakaa sawa?
Yaani kwa wakati ule afya yangu ililega mpaka nikae sawa. Basi nikaendelea kwenda hivyo hivyo. Mungu akaendelea kunitia nguvu na ujasiri, japo nilikuwa sijaokoka kwa kipindi kile. Nilikuwa sijaokoka kwa kweli. Lakini nabariki Mungu. Saizi hata akipiga simu, maana naye alioa akaacha. Hata akipiga simu sasa.
Kwa hiyo kumbe na wewe ungeweza kuachwa.
Hata akipiga simu kwa kweli namuona tu mtu wa kawaida.
Na kawaida.
Na kawaida kabisa.
Amina.
Ndiyo.
Na maisha yako sasa hivi ndani unajisikiaje?
Ndani ya moyo wangu. Yaani yule nishambiriti kabisa.
Ulishamdiriki.
Yaani yule nishambiriti kabisa.
Kuna mwingine tayari hapo? Sio vibaya. Si inawezekana kabisa kwamba sasa hivi kwamba umeshaokoka na umeshatengeneza na Mungu, amepatikana labda mwingine. Si ndio?
Hapana, sina uhakika naye. Kwa sababu
Huyu sasa hivi naye bado hamna uhakika.
sina mahusiano naye, ila sina mahusiano naye tuseme.
Alisema tu baby nakupenda lakini haeleweki.
Amina, nambariki Mungu kwa hilo.
Amina. Kwa hiyo lakini sasa hivi uko fresh.
Niko fresh kabisa.
Unatimba tu popote.
Yaani niko fresh kabisa.
Neno la Mungu liko vizuri.
Lipo ndani yangu kwa
Kanisani unaenda vizuri. Kwamba ukiingia kwenye maombi sio kwamba unaomba yale maombi masetete Baba kumbuka. Hayo maombi hatuyataki.
yaani mtumishi ni kwamba kanisani ni, bado si, yaani ni mpaka nimeokoka saizi nina kama miezi mitatu. Kwa sababu nilipitia changamoto, nilipoza kabisa tuseme. Yaani nilikuwa naumwa nikapoza, yani nikawa ni wa kubebwa kufanyaje.
Ulipooza yani unapomaanisha
Nilipoza kabisa niseme katika ulimwengu.
huwezi kutembea, viungo havifanyi kazi.
Yaani siwezi chochote. Yaani siwezi chochote, kila kitu hapo hapo.
Ndio ilifika hiyo hatua.
Ndio. Lakini mwaka hiyo ilikuwa ni mwaka jana sasa. Kupoza ilikuwa mwaka jana mwezi.
Kwa ajili ya situation hiyo hiyo.
Hapana. Hapana.
Okay, sawa.
Lakini nabariki Bwana, mwezi wa 7 nilisimama tena nikapona.
Amina.
Mwaka huu mwezi wa 10 nilikutana na muujiza wa Mungu kwenye basi.
Ukaokoka.
Amina.
Amina. Amina, mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasikia hawa watu wawili tu wametupa experience yao, si ndio? Sio kwamba inafichika. Unajua mtu ukiwa kwenye mahusiano mnaelewa kwamba mtu amekwambia nakupenda na wewe umemwambia unampenda, si ndio? Alafu ghafla akapotea. Awe ni mdada, awe ni mkaka, ghafla tu akapotea. Maumivu yake unayajua wewe, si ndio? Maumivu yake unafahamu wewe. Ndugu yetu amesema alizimia. Huo ni uwepo wa yule kaka umeondoka kwenye maisha yake mpaka akazimia. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna namna wako pamoja, yaani wameshakaa pamoja, akikaa na mtafakari, anamuwaza, anamfikiria, yule naye anampa na yeye maneno yake. Unajua kuna maneno ya kwenye mahusiano na maneno ya kwenye ndoa. Haleluya. Yaani kuna lugha ya kwenye mahusiano na kuna lugha ya kwenye ndoa. Kwenye ndoa hakunaga kudanganyana. Kwenye mahusiano huku utaambiwa nakujengea gorofa, hata gorofa halipo. Kwa hiyo kuna namna ambayo unajazwa maneno mazuri mazuri ndani yako humu, kuna maneno mazuri yanajaa ambayo yanakufanya pia unaona kama pendo linakuwa limekolea, pendo linakuwa zito kweli kweli, kiasi kwamba akiondoka unaanza kuwaza ile gorofa, unaanza kuwaza mlivyokuwa mnakumbatiana, mnaanza kuwaza mlivyokuwa mnashikana shikana, yani mawazo yanakuwa ni mengi kwamba uwepo wake umeondoka, maumivu ni makali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata jumbe, watu wanakuja yani ameacha tu dakika pa, alikuwaga haijui huduma ya Anointed Room. Kwanza saa nyingine hata alikuwaga haipendi, ila baada ya kuacha cha hii ataitafuta huduma, itatafutwa, watumishi mtalazimishwa, naomba mniombee, mvutie huyu mtu, yani kutoka alipoenda tumvute kwenye ulimwengu wa roho arudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninazungumza kwa ajili ya kwa habari ya uwepo wa Yesu. Sijui kama unakumbuka. Nazungumza kwa habari ya uwepo wa Yesu. Uwepo wa mwenzi wako. Sijui niseme ni mwenzi au ni nani? Baby, sijui mchumba, sijui nani. Sijui nani anayefiti hapo. Rafiki sijui. Haleluya. Uwepo wa rafiki yako ambaye mmekuwa naye kwenye mahusiano una uwezo wa kukufanya mpaka ukataka kutoka duniani. Haleluya. Alafu ukasahau uwepo wa Mungu, ambao huu uwepo wa Mungu hauwezi kukufanya ukatoka duniani, bali utakupa raha, utakupa uzima, utakupa tumaini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini usijifunze kung'ang'ania uwepo wa Mungu, kwamba if I miss this presence, kwamba hii presence ya Mungu ikiondoka maishani mwangu nimeisha, nimeisha kabisa. Biblia inasema Bwana asipojenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, alindaye afanya kazi bure. Kwa hiyo hamna namna ambayo unaweza ukaijenga ndoa yako mwenyewe. Hamna namna ambayo unaweza ukailinda ndoa yako mwenyewe, kwamba haya mahusiano yangu ninayajenga mpaka tuingie kwenye ndoa. No way. Haleluya. Yupo ajengaye, kwamba akijenga yeye hata likija wimbi la namna gani, hapa tikisiki, hapa boneki, hapa vunjiki, panasimama imara katikati ya upepo mkali, katikati ya nguvu isiyoeleweka, katikati ya jambo lolote zito, bado patasimama imara. Mahusiano yoyote yanayompendeza Mungu, mahusiano yoyote ambayo yameunganishwa na Mungu, Bwana ameyajenga. Ina maana hata litokee jambo lolote, anatizama kusudi lake juu ya watu hawa wawili ambao amewakusanya yeye kuwaweka pamoja kwa ajili ya kutimiza kusudi lake, sio kwa ajili yako. Haleluya. Huo uwepo ukiondoka ndio unapaswa kulia. Uwepo wa Mungu ukiondoka kwenye maisha yako, gala gala, lia, utafute kwa gharama zote, tafuta, kwa sababu huwa mnagharamika kweli kweli kutafuta uwepo wa bebi akiondoka kwenye maisha yenu. Utaenda kwa waganga na waganga, mpaka siku hizi mnaandikiwa kwenye mitandao waganga, mtawafuata mpaka kwenye mitandao, lakini ni uwepo wa mwanadamu tu umetoweka kwenye maisha yako, sio kama ni uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Garagara, nimekwambia lia pale presence of God inapo depart kwenye maisha yako, kwamba sasa hivi sioni uwepo wa Mungu, I don't feel anything, sipati encounter yoyote. Naingia kwenye maombi, naingia tu, naenda kanisani kama msindikizaji, naenda kuimba siimbi, wala hamna lolote naloimba, hamna chochote kinachotokea. Ukifika kwenye hizo level, lia. Haleluya. Kwa sababu anayekusaidia wewe katika maisha yako ambayo ni maisha yajao, hayo maisha unayoyatazamia ya ndoa yako ni Mungu. Huyu Yesu akiondoka kwenye maisha yako, umepoteza kila kitu. Mimi huwa napenda kuambia kwa sababu kuna watu ambao wanajiuliza tumepoteza nini? Mbona wakina wasanii wa muziki wanaendesha magari, wanaendesha manini, wana ndege, wana nini? Ninakwambia kabisa zile ndege wanazoziendesha, yale magari wanayoyaendesha, majeneza yao yale. Haleluya. Yale ni manini? Majeneza yao, kwa sababu wao ni maiti inayotembea. Yaani wanatembea wakiwa na mauti tayari. Kwa hiyo wanapoendesha wako ndani ya majeneza yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na sisi tulio ambao tumeamua kumchagua Yesu. Tofauti. Kwamba nikiamua leo mimi na drive gari yangu, hiyo ni uzima, kwamba ni farasi nimepanda, Bwana ameachilia utajiri wake umeshuka kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nikiondoka mimi sipotelei popote. Mimi naweza nikawa nimepotea katika mazingira tu ya duniani, lakini kiuhalisia niko na nani? Ndio tumaini tulilonalo. Kwamba mtu yoyote ambaye anasema uwepo wa Mungu sitaki uondoke kwenye maisha yangu, huyu Yesu sitaki nimwache kwenye maisha yangu, ninataka nienende katika njia zake, ninataka nitembee katika njia zake, nikae kulingana na anavyotaka nifanye, niyasimamie mapenzi yake, niyaishi mapenzi yake. Wewe hata kama itatokea leo haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa na uhakika tutaonana tena. Lakini hawa wasanii ambao hawajampa Yesu maisha yao, wakiondoka wameondoka. Labda aamue leo kumpa Yesu maisha yake, hajaamua, akiondoka ameondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza kwamba I need the presence of God in my life, isije ikaondoka kamwe kwenye maisha yangu. Ukianza kuona kidogo kuna nyemelea kwamba uwepo wa Mungu unaondoka kidogo kidogo, kimbia haraka, jitafute, rudi magotini, mtafute Mungu kwa spidi tena. Sijui tunaelewana singles? Hapa mpaka sasa hivi sioni gari wala baskeli. Eti mmeacha yako garage magari yenu? Msijibizane, kuna wengine unaweza kukuta yako garage. Ambao magari yao yako garage. Tuko kwa Mungu hapa madhabahuni kwake. Kama gari lako umesema kwa kweli leo naona nilipeleke kwanza garage, nyosha mkono. Hamna. Ambao magari yao wamewazima mabebi, nyosha. Au umemwazima mtu fulani. Au sasa tuseme wenye magari, nyosha mkono. Nyosha mkono. Pigie makofi hayo dada hapo. Piga makofi mazuri. Umeokoka dada? Umeokoka kabisa? Kabisa. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya binti mzuri ambaye ameokoka na bado anaendelea kuishi katika namna ambayo tunaitaka. Huwezi kusema unaye mfalme alafu unaishi maisha yasiyo ya kifalme. Haleluya. Nakusaidia. Usisema una Yesu, Yesu ni mfalme wa wafalme. Maisha ya kifalme unayajua? Unayafahamu vizuri? Haya maisha ya kifalme ya huku duniani, wale ma queen, ma king wale mnao kwenye mataifa ambao waga wanakuwa na ma queen na ma king. Si mnaonaga maisha yao? Si mnayaona? Queen wa huko Europe sijui wapi anaweza kuja Sumbawanga? Anaweza kuja? Ongea tu kwa sauti nzuri. Anaweza kuja Sumbawanga?
Kwa nini asije? Anaishi kimalikia malikia. Status yake. Kwa sababu kabla hajaenda sehemu anatakiwa aangalie mazingira anayoenda. Atashukia wapi? Maji ya pale. Sasa sisi tumefika maji. Unajiuliza haya maji ni ya mtu kuoga au unajipaka uchafu? Haleluya. Kweli nakwambia tumeingia tunajiuliza hii ndio hoteli, maana hata Sumbawanga leo hoteli hamna, kuna lodge. Hoteli kama hoteli Sumbawanga hamna. Ninaanza kuwafungua vijana, mfunguke. Bwana ameweka azima, anasema wapeni ninyi chakula, tunataka hoteli Sumbawanga zifunguliwe. Haleluya. Hatuwezi tukawa tunakuja Sumbawanga kila tunapokuja tunaoga maji mekundu. Haiwezekani. Haleluya. Kwani huku kuna shida ya maji? Au sisi tunapokaa ndo kuna hiyo changamoto? Eti yale maji yanayotoka mekundu ni kwetu sisi tu au ni kwingine? Ni pote. Sisi wanatuambia mkiachaacha baadaye kidogo yatabadilika, yatakuwa meupe. Ukiacha na katika tunatoa maji kwenye ndoo. He? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema ngoja tusubiri yatoke yaje meupe. Yanakatika. Hamna maji ya kuflash, hamna maji ya kuoga. Haleluya dada. Unataka twende madhabahuni hatujaoga sisi. Haleluya. Na siku tukija hatujaoga msitucheke. Mtumishi kama nywele hazijachana. Maji yenu ya huku. Tukiondoka miili yetu imekuwa meusi zaidi. Maji yenu haya. Haleluya. Jamani, aliye na Yesu aanze kujifunza kuishi maisha ya kifalme. Haleluya. Na hilo alisubiri mpaka uingie ndani ya ndoa. Mungu anasema wapeni ninyi chakula, kwamba hazina tayari zimo ndani yako. Sasa hivi una uwezo wa kutengeneza vitu. Usisubiri mpaka ndoa ije ndio uanze kuzalisha. Umesikia? Mwanamke akukute umejenga, mwanamke akukute una gari lako, mwanamke akukute maisha ni mazuri. Haleluya. Mwanaume akukute umejenga, mwanaume akukute una gari lako, mwanaume akukute una maisha mazuri. Alafu sasa hivi magari yanaenda yanapanda. Sasa hivi IST mpaka inafika milioni 15 nafikiri. Haleluya. Yanapanda. Kwa hiyo kama ni kuweka hela, anza kuweka mdogo mdogo. Usije ukakutana na gari inauzwa milioni 20. Unasema mimi jamani. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Achana na maisha yasiyokuwa na matokeo. Achana na Ukristo usiokuwa na matokeo. Uwepo wa Mungu wowote unaleta matokeo. Leo tungekuta hapa kuna magari basi. Si ndio? Tungekuta kuna magari. Dar es Salaam ukienda kidogo ndo wanajitahidi, unaona kuna singles ambao wana magari, unaona kuna mikoa mingine ukienda unaona kuna wadada wana drive, wakaka wana drive, na sio kwamba wako kwenye ndoa, lakini wana drive. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine unakuta wana apartment. Huku nani wapi huko Rukwa tunapata tabu kuingia hata. Yaani unajiuliza tunaenda Rukwa tunafikia wapi? Mnafikia wapi? Hoteli hazieleweki. Niseme nisiseme hoteli, kwa nini najisahau nasema hoteli? Lodge hazieleweki. Apartment zenyewe ziko chache. Chache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kukufungua mtu wa Mungu. Kuna watu wanaishi ni mabinti kama wewe, vijana kama wewe, wanamiliki apartment, wanamiliki magari, wanamiliki vitu mbalimbali. Sio ushamba. Nena kwa lugha huku unamiliki hivyo vitu. Haleluya. Yaani wakati unanena kwa lugha unajichafua hapa. Nena huku unafanya nini? Unamiliki. Kwa sababu gani? Usije ukamfanya Yesu akaonekana provide, akati anatuambia utajiri wote unatoka kwake. Na hii itakusaidia kumsaidia hata yule ambaye hamwamini Yesu aweze pia kuweza kumwamini kwamba kumbe unaweza ukawa ndani ya Kristo na bado ukasurvive na bado ukaongezeka na bado ukatanuka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi wanapenda tu kwenda kanisani, akiingia kanisani, msiendekeze magari, msiendekeze majumba. Hakikisha unajua kunena kwa lugha, hakikisha unajua kuomba. Tunaomba tunalala wapi tukishaomba? Haleluya. Kwa sababu kuna kuomba ukalala kwenye kunguni. Haleluya. Kuna kuomba ukajikuta umelala kwenye mbu. Ni raha sana unapoomba alafu ukatoka kuomba ukajikuta umelala kwenye kitanda chako safi, mahali pazuri, unasikia amani, unasikia raha, si ndio? Wangapi walishawahi kwenda kwenye mahoteli mbalimbali, pengine nje ya Rukwa? Ulishawahi kwenda kwenye mahoteli labda Mbeya, ukaenda kulala kwenye mahoteli. Si unaonaga raha ya mahotelini kweli? Yaani kuna namna ambayo ukiingia kwenye mahoteli unatamani usirudi nyumbani kwako, si ndio? Yaani unakuta hoteli imetandikwa mpaka unajiuliza wow, ili shuka la kwako la kijani, la hotelini jeupe, la kwako la maruni. Unaogopa kwamba naweza nikachafuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hautakiwi kuogopa. Yaani haitakiwi kwamba ukitoka sehemu unaenda eti kwenye maeneo ya watu wengine ndio unasikia amani. Unatakiwa ukitoka kanisani ukirudi nyumbani kwako unasikia amani. Kwamba yani nyumba ya kwangu, kitanda kisafi, mahali hapa pazuri, uwepo wa Mungu ukishuka unasikia raha, ndio ukibinuka ukalia, yani ni raha. Sasa hizi unaweza kubinuka ukadumkia sufuria. Haleluya. Unaweza kushangaa mtu unamuuliza hapa ulikuwaje? Mbona kama kuna kidonda? Ilikuwaje kwaje? Kumbe ni harakati za maombi. Matatata ku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema unajiendeleza, jiko linakuwa masufuria yanakaa sehemu yake. Ukiomba utakutana na masufuria saa ngapi? Eti utakutana na masufuria saa ngapi? Alafu saa hizi unataka kuingia kwenye ndoa. Hujui kuzalisha, hujui kufanya chochote, unataka kukimbilia kwenye ndoa. Jifunze kwanza kuzalisha. Haleluya. Jifunze kufanya nini? Usije ukawa tegemezi kwenye ndoa. Usije ukawa nani? Tegemezi. Hatutaki kizazi cha kukaa baby, leo hujaacha kuku, leo hujaacha hela. Hajaacha. Mind yako isome kwamba naona leo mume wangu hana hela, ngoja niingie mfukoni mwangu cha pa. Haleluya. Sasa hapa yaani uko kwenye maombi, Baba sina hela yoyote, naomba unishushie mwanaume yoyote anioe mimi niondoke nyumbani. Uende wapi? Akuoe uondoke uende wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukampe mzigo. Tunaelewana watu wa Mungu? Nisikilize mimi hapa nakusaidia. Kuna watu wengi wanaingia kwenye ndoa hawana kazi, hawana nini, wanaambizana tunaanzia chini. We, hizo statement ziishe. Haleluya. Kataa hiyo statement kwamba tunaanzia chini, eti godoro wote tulale chini. Kuanzia leo kataa hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unakataa wewe mwenyewe unaanza kuzalisha. Unasema mimi sianzi chini. Akinikuta anikute na kitanda hata kama ni 4 kwa 5. Akinikuta anikute vizuri, nina ufunguo. Leo mnaona watoto wa mtaani wengi, unafikiri wao wote ni mayatima? Sio yatima. Wengine wazazi wanazaa halafu hawawezi kuwahudumia. Kwa sababu gani? Waliendekeza pa pa, ujazo tu, ujazo tu, ujazo tu, halafu hamna hela za kuwahudumia watoto. Kataa hayo maisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaingia kwenye ndoa, hakikisha una plani juu ya ndoa yako kwamba ninaingia nitazaa kama ni watoto watatu, labda kama Mungu anibadilishie. Haleluya. Kwamba mimi nitakuwa na uwezo wa kusomesha watoto wangu katika shule fulani.
Kwa sababu gani? Kipato changu ninaona kinaniruhusu kusomesha. Hakikisha una plan. Usiingie kwenye ndoa ovyo ovyo. Mnaingia kwenye ndoa mnakuta sasa watoto wanaanza kuhangaika. Unakutana na mtoto sweta limechanika, tobo, shule tu ya kawaida. Haleluya. Sio kwamba ana wazazi. Wazazi anao. Mimi nakwambia ukweli kwamba usiseme yani mtumishi ameamua kuja kutuchamba. Ninakutengenezea kizazi chako kinachokuja. Hatutaki kukutana na watoto masweta matobo yamechanika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana na watu yaani mpaka unajiuliza hawa watu waliingia kwenye ndoa bila kujitafakari. Watoto 10. Ukiangalia maisha, watoto hao 10, nyumba anayoishi chumba kimoja. Unawalaza wapi watoto? Au mnafikiri ndoa ni kitu gani yani? Unaingia kwenye ndoa unaenda kuanza kujaza watoto, unajaza watoto. Alafu baada ya muda fulani watoto wanaanza kuishi maisha shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anza kujitafakari kuanzia sasa kwamba hivi ninavyoingia kwenye ndoa niko tayari? Huyu ninayeingia naye kwenye ndoa tuko tayari? Yaani hakikisheni mnakaa kabla mjaingia kwenye ndoa, kaeni kikao, wewe na mwenzako, sio na baba na mama. Wewe na mnayeingia kwenye ndoa, au ingii kwenye ndoa na baba yako wala na mama yako, mnaingia wawili. Haleluya. Wangapi? Wawili. Huyo hapo dada ameambiwa, aliyekutoa mahali ndio anayekuoa. Si mama yake ameenda kutoa, baba yake na mama yake wameenda kutoa. Si wazazi ndio waliokuja kutoa mahali. Sasa sikaambiwa ndio wanaokuoa waliotoa mahali. Haleluya. Kwamba tunaoingia kwenye ndoa ni mimi na wewe. Sio aliyekutoa mahali huyo, si kama ni mjomba, sio kama ni shangazi. Mimi na wewe ndio tunaingia kwenye hiyo ndoa. Sasa kama mnaingia kwenye ndoa mnajuana wewe na huyu, kaeni chini, wekeni vitu sawa. Haleluya. Vitu haviweki sawa ukiwa ndani ya ndoa. Hivyo vinavyowekwa sawa ukiwa ndani ya ndoa vinakukuta tayari uko katika hali ambayo hautikisiki tikisiki. Kwamba hapa tungoje tu collect hapa, hapa tuweke sawa hivi hapa, lakini sio kwamba unawaza. Achana na story. Mimi alikuja kijana ananiambia, unajua niko chuo. Ananiambia, unajua maisha mazuri ya kuanzia chini, wote tuanzie chini. Yaani mimi nikiwa chuo, yeye sasa akiwa chuo anamaliza, mimi sijamaliza. Kwamba akishamaliza yeye chuo mwaka wa 3, mimi niko mwaka wa kwanza, anioe. Tuanzie maisha wote chini, mimi nikiwa mwaka wa kwanza, yeye amemaliza chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia haiwezekani. Ndio kwanza niko mwaka wa kwanza, sijafika hata watatu. Unataka nikapotelee wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikataa. Akaendelea na maisha yake, na mimi nikaendelea na maisha yangu. Usio mwepesi tu wa kupotezwa potezwa kwa sababu tu kwamba mimi hisia nini miemko, hivyo vitu ndio vinavyotumaliza. Haleluya. Hayo mambo ndio yanayokumaliza. Nimekwambia hisia ipeleke msalabani, miemko peleka msalabani. Maanisha wakati unafanya hivi, tuko kwenye maombi ya kufungua mwaka. You have a choice to decide. Nilizungumza juzi nafikiri kwa wale wanaotufuatilia kwenye Grabbers. One day you can make a decision ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako the whole life. Siku hii moja una uwezo wa kuichagua ukabadilisha maisha yako yote. Maisha yako yote kabisa yakabadilika ndani ya siku hii. Maamuzi, anasema alifanya ujasiri wa lazima. Haleluya. Fanya maamuzi, badilisha maisha yako. Siku hii moja nilichagua siku moja tu, siku moja tu. Nikamwambia Yesu, leo nimerudi kwako tena nikiwa serious kabisa. Apewe sifa Yesu. Nilipomaliza pale kuokoka, maisha yangu yalibadilika. Achana na yale ya nyuma niliyokuwa nakunywa pombe kuna kuokoka. Hii ya sasa hivi nilikuwa kwenye gathering kama wewe hivi. Nimeenda kwenye kusanyiko la maombi kama wewe hivi.
Mtumishi alivyoita watu wa kuokoka, huyu hapa aliita watu wa kuokoka na mimi nikatoka mbele. Nakumbuka tulitoka wengi, lakini mimi siku ile yani nilitoka kichwani mwangu najiona kabisa I'm someone else. Haleluya. Kuna namna ambayo shetani anakuweka kwenye mazingira, inafika sehemu haueleweki, hauthaminiki, hauheshimiwi, hautambuliki, hauna jina, hueleweki, hujielewi, yani upo upo tu. Haleluya. Ukiamua siku moja kwamba kuanzia leo ninamtafuta Yesu, abadilishe maisha yangu, ageuze njia zangu, kila kitu kinawezekana. Mimi huyu ulikuwa unanijua? Ulikuwa unanijua? Si umekuja kunijulia kwenye mitandao? Haleluya. Si umekuja kunijulia kwenye mitandao? Na umekuja kunijua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu amesema mtumishi, ya sababu? Kwa sababu ya nini? Ya utumishi. Huu utumishi sijajipa. Huu utumishi amenipa nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna namna ambayo unaweza ukapokea sifa, ukapokea heshima, ukapokea jina pale ambapo unaamua kukaa uweponi mwa Bwana. Niye nililipa gharama, usinione niko hapa. Nimelipa gharama kufika hapa. Haleluya. Na bado naendelea kulipa gharama kufika kule ninapopaona. Kwa sababu bado sijafika pale ninapopaona. I need to pay the price and I'm ready to pay any price given by God. Haleluya. Niko tayari kulipa gharama yoyote ambayo Mungu ananiambia, Beatrice, kuanzia leo acha hiki na hiki, fanya hivi na hivi. Niko tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi huwa tunawaambia uzuri hata gharama ambazo tunazilipa, hata hizi ndogo ndogo tunawaambia. Kama sasa hivi tu kufunga masaa 12 siku 30, kuna watu mpaka wanalia, watumishi naomba mniombee nguvu. Watumishi naomba mimi Mungu anitie nguvu. Haleluya. Siku 30 ni kitu cha kawaida tu kwa sababu ndo anaanza pengine. Lakini nikwambie kabisa, siku 30 mtumishi wanasema is peanut. Yaani ni kitu kadogo sana. Masaa 12 kufunga siku 30. Something very simple and easy. Haleluya. Biblia inasema kuna vitu haviwezi kutokea pasipo kufunga na kuomba. Mimi ninakuhakikishia siku ya leo, kuna mambo mengi hujayaona kwa sababu hujafunga na hujaomba. Haleluya. Ninakwambia kabisa, leo hii kuna vitu unavitafuta. Amka, anza kufunga, omba kama kina Elia. Acha kuomba kwa kupapasa. Unaomba hapa, Baba yetu Mungu, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Baba, naomba unikumbuke. Achana na maombi ya hivyo. Haleluya. Mungu hajawahi kumsahau mtu kwenye ufalme wake. Oh, Mungu nikumbuke kwenye ufalme wako. Amekusahau? Amekwambia amekusahau? Haleluya. Tengeneza mahusiano yako na yeye. Uwepo wake usiondoke maishani mwako. Utaona ni vitu gani vinazaliwa. Utaona kuna matokeo gani yanazaliwa. Mara nyingi wanapenda kumtolea mfano mimi Yusufu. Yusufu tu. Lakini wapo wengi ambao Mungu amewatumia, wakina Musa, wakina Yeremia, wakina Ibrahim, wakina Nuhu, wako wengi, kina Paulo. Lakini Yusufu ambaye Mungu ameanza kuzungumza naye akiwa na miaka 17. Huyu Yusufu amekuja kupata kile ambacho Mungu amezungumza naye akiwa na miaka 30. 13 good years Yusufu akiendelea kumcha Bwana. Hajatoka. Akasema ngoja nikaanze kupuyanga nizini mpaka yale maono niliyoyaona yatimie. Haleluya. Akiwa na miaka 17 Yusufu, Mungu alizungumza naye katika ndoto. Alizungumza naye akamwambia kuna hiki na hiki na hiki kitakuja kutokea. Wewe utakuja kuwatawala ndugu zako. Miaka 30 tunaambiwa katika neno la Mungu, Yusufu anatawala Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu kutawala Misri, lakini mpaka wale wazazi wake, wale ndugu zake walikuja kupiga goti kwa Yusufu.
Akiwa na miaka 30. Wewe una miaka mingapi? Unatawala nini? Una kitu gani? Yusufu amepewa taifa akiwa na miaka 30. Kapewa taifa, alafu neno la Mungu linasema Farao akamwambia Yusufu, neno lolote litakalotoka kwa Yusufu lisikilizeni na mlifanye. Anawaambia watu wa Misri kwamba neno lolote lile atakalozungumza Yusufu, hilo ndio mtakalolifuata, kwamba authority ya Bwana imeshuka kwa Yusufu ikaenda mpaka Misri, kwamba Misri wamtii na kumsikiliza Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza hapa sasa hivi habari za mahoteli, za magari, unakuwa unaona kama huyu vipi? Haleluya. 30 years Yusufu anatawala miaka 30 kamili, kapewa taifa. Wewe miaka 30 unapuyanga mtaani, mwejibana bana, sijui nitaolewa, sijui nitaoa, nganga. 30 years. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Change, badilika. Miaka yako hii ulionayo usipoteze. Acha kuwaza nini? Acha kuwaza nini? Ndoa. Acha kuwaza nini? Acha kuwaza nini? Neno la Mungu linasemaje? Hayupo atakayekosa. Nani anaamini neno la Mungu? Kama unaamini neno la Mungu, fight for your future. Fight for your destiny. Haleluya. Anza kuangalia hatima, usiangalie ndoa. Ndoa sio hatima yako. Haleluya. Ndoa imo ndani ya hatima yako. Unachotakiwa ni kuangalia hatima, sio ndoa. Haleluya. Neno letu la mwaka huu linasema your position, your life. Maisha, nafasi yako, maisha yako. Ijue nafasi yako. Haleluya. Jua nini? Nafasi yako ndio kuna kila kitu humo. Ndoa yako iko kwenye position yako. Unapocheza nje ya nafasi yako, ina maana ni sawa sawa na yule anayecheza nje ya neno la Mungu, sababu nafasi ya mtu yoyote inakuja na neno. Haleluya. Hakuna mtu anayesimama kwenye nafasi nje ya neno, huyo sio, hayupo. Haleluya. Wote leo hii unaotuona mahali hapa, nisikilize mimi, huyo yeye yuko sasa hivi kwenye nafasi. Haleluya. Usije ukawa unaangalia unasema huyu sangenyoa, hamna lolote, yuko kwenye nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unamwona yuko busy, anawaza mimi kwenye nafasi yangu leo Mungu ana viwango vya Mungu vipo au? Haleluya. Wewe unaangalia tu ndevu na nini, achana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Nafasi yako ndio imebeba kila kitu. Nafasi yako, uzima wako. Kwa hiyo anza kuchakata akili yako kujua nafasi yako ni ipi. Tunaelewana sasa jamani? Single mothers, mnyosha mkono. Single mothers, wale ambao ni single ila wana watoto, nyosha mikono hivi juu. Wale kule nyie mmeolewa? Eti mko kwenye ndoa? Tuambieni tu, yani hata kama uko kwenye ndoa hatutakufukuza. Si tunafurahi. Eti mko kwenye ndoa? Hao mliowabeba ni watoto wa dada labda au wa kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna single mothers wengi wako hapa. Single fathers wapo? Hamna. Mara nyingi wanaume wenyewe waga wanabambikiza. Wenyewe waga kazi yao sio kulea. Kazi yao ni kupaa. Na nyie mnapaniwa pea, mnajazwa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashituka nini? Utafikiri ni kitu kipya. Kwani ni kipya? Hizo guest za 3000 waga mnazifanya? Hizo guest za 5000. Haleluya. Yaani usiseme, yaani huyu mtumishi, sijui nini. Kwani ni uongo? Uongo. Sasa si uongo, ukweli unawekwa wazi. Haleluya. Huo usingomaza umeupataje sasa? Umeupataje? Yaani unataka kutuambia Roho wa Bwana alishuka akaingia?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakwambia wanaume kazi yao wenyewe ni kupachika, wanawake wenyewe wanaachwa, wanalea. Tafuta masingle father ni wachache. Single mother ndio wako wengi sana. Sasa mimi nimekuja kukutia moyo wewe single mother. Haleluya. Kwamba maisha lazima yaendelee. Anza sasa hivi kujenga hatua akilini mwako kwamba I need to find my position. Natakiwa kutafuta nini? Nafasi. Yaani unakuta eti single mother naye anahangaika. Umeshazaa watoto wawili, umeshazaa watoto watatu, bado unataka kuhangaika kuzaa watano, wa sita ukiwa single. Au haleluya. Yaani mtu ambaye angekuwa na ufahamu kwamba nimeshapoteza muda mwingi, sasa hivi nataka nikae akilini mwangu na ufahamu wangu, basi single mothers zingekuwa na ufahamu kwamba hapana, sitaki tena kupoteza muda, ninataka kujua nafasi yangu, katika nafasi yangu ndio nitajua nini kinaendelea, kama dada alivyotuambia kwamba ije isije, mimi way forward with God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa single mothers mna kazi ya kujitia moyo kwenye status. Father and mother. Achana na hizo story. Wewe ni father kwani? Sasa unamwandikia nani kwamba father and mother? Wewe sisi tunajua kwamba ulizalishwa, umebaki peke yako, lakini sio father. Wewe ni mother tu, father hajulikani. Kwa hiyo usituandikie mimi ni father, mimi ni mother. Wewe ni mother peke yake. Father tu ndo hajulikani alipo. Pambana, jua nafasi yako, kaa na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hawezi kuacha. Anasema be still and know that I am God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa ujue kwamba yeye ni Bwana ambaye anakupigania maisha yako, ambaye anatembea na wewe kwenye maisha yako, atasawazisha njia yako, alafu utatokelezea upande wa pili uking'aa kama dhahabu, ya kwamba ndio huyu alikuwa ni single mother, leo hii jina lake ndiye anaitwa mtu fulani, leo hii ameheshimishwa kwenye wilaya hii, leo hii ameheshimishwa kwenye taifa hili, pamoja na usingle mother wake. Bwana kainua mwanaume ambaye ndiye anayempenda, Bwana kainua mwanamke ambaye ndiye amempenda, kwa sababu amechagua kusimama kwenye nafasi ya Bwana. Karapasat. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ukimchagua hujapoteza. Unapomwacha Yesu umepoteza. Kaa na hilo. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana.
Amen. Piga makofi mengi sana kwa Yesu. Ongeza makofi. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Singles, marafiki zangu, nimewaletea. Si mmepokea neno zuri sana? Wangapi wanasema kabisa ndani yao, mimi nimepokea na naenda kubadilika? Ile pointi ya magari mmeisikia vizuri, lakini mmeisikia? Yes. Mtumishi Mungu akubariki sana. Tumepokea. Amen. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri.
Amina. Tumshukuru Mungu kwa Yesu, Yesu, anapita, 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 anapita.